Tumesema tutaleta na nguo, lakini tukaona kwamba hasa kwenye wale wanaoathirika, wanaopata shida ni wanawake kuliko wanaume. Kwa tukasema kwamba kwanza kabisa wapate kanga mpya kabisa, kila mama apate noti mbili. Tumeleta mpya kabisa nzuri na meremeta safi, ukinusa pia unafurahi. Tumeleta hivyo. Tukaona kwamba kwenye shughuli kama hizi viatu kama hivi havifai, au sio? Tuwaletee zile nzuri kabisa. Kwa hivyo tumeleta kea za kutosha 600 kwa ajili ya watoto na wakubwa wapate vizuri. Alafu pia tukaona kwamba kama imetokea mafuriko, serikali kwanza anasema TANESCO zima umeme, kata umeme. Tukasema tuwaletee tochi, kila familia ipate moja. Kwa ile tochi ile ni special solar. Ukishaweka kwenye solar na wako wahitaji betri wala charging. Simu zetu sisi kwa charge na nini? Hakuna cha charge, inawaka yenyewe siku nzima na zaidi. Tukafanya hivyo. Kwa hivyo tukapata msaada, tukasema kwamba sasa hivi msaada huu ambao tumepata tufanye kidogo, tuchukue maharage na sembe. Mara nyingi tukienda tunakuja kwa nini vishindo kubwa zaidi. Lakini tukasema mara ya kwanza tumekuja Ikwiriri kufanya kwa zoezi hili, tukaomba na wengine wetu waje, lakini
Sisi ndugu zenu wa Al Ameen Foundation na Lions Club na Rifka, baada ya kusikia tukio lililotokea kwa mipango ya Mwenyezi Mungu, tukasema kwamba tuunganishe nguvu zetu pamoja, kwa kidogo tulichokipata tuje tuwafute machozi au tuje tushirikiane nanyi katika furaha ya pamoja.
Ni mwenyekiti wa Rifkat Charitable Society. Kwa ujumla wote wa wanachama wote wa Rifkat Society ambao ndio wao wametoa misadaka zao na tumeweza kufika hapa ili tuweze kuwasaidia wale wote waliotoa. Mwenyezi Mungu awajazidishie kila la kheri na baraka, na nyinyi Mwenyezi Mungu awape faraja, awape subira na akuzidishieni imani, kwani yaliyotokea yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na mimi niwashukuruni sana kwa sababu mmefanya kazi ya kimungu, mmetoa sadaka kubwa kwetu. Sasa wapo watu ambao walizingirwa na maji kabisa, na ndio maana nasema lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tangu tumeanza kupata changamoto hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan alionyesha umama wake. Kwanza kwa kuwajali wananchi wake. Alituletea vyakula vya kutosha, tuliweza kuwahifadhi ndugu zetu. Akatuletea mahema kwa sababu kuna watu walikosa makazi kabisa. Tukajenga mahema, kuna kambi inaitwa Chumbi. Wale walikosa makazi kabisa tumewahifadhi pale. Kwa sisi tunao pale, lakini wengine tunao ambao wako Ngarambe kwenye kata ambako anasema haifikiki. Lakini akatuletea vifaa tiba, akatuletea madawa kupitia MSD. Ndio maana tunamshukuru sana. Lakini pia tunamshukuru mbunge wetu kama ulivyosema mwenyekiti, tumewasiliana naye na mimi alinipa taarifa mnakuja.
Sisi kutokea Lions Club mekuja na kuna msaada fulani ndio hiyo mekuja kusambaza mwenyewe hapa kuone watu hali yakoje, alafu tarudi taendelea kuongeza nguvu zaidi kidogo, tarudi tena inshallah.
Tumepokea misaada kutoka kwa taasisi tatu. Kwanza kuna Lion International, kuna Khalid Salim, kuna Rifkat, misaada mbalimbali ya kibinadamu ambayo ni chakula, mavazi, viatu, nguo. Kwa hiyo kimsingi tunawashukuru sana hizi taasisi zote tatu kwa pamoja kwa kutukimbilia na kuja kutustiri kwa kile ambacho wameweza kutusaidia. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujenga mahusiano na mataasisi mbalimbali ambayo kwa sasa yameamua kufika chini kwa wananchi kutokana na mahusiano ambayo yaliyopo baina ya serikali na mataasisi mbalimbali yaliyomo nchini.